Juu ya mfungo wa next week. Wangapi walisikia mfungo? Sasa ukiwa mvivu kwa ajili ya mfungo, Mwalimu Flora hapa amefundisha, na we mwalimu pia, nisipokuona kwenye mfungo huu ina maana ile mashambulizi ya kushambuliwa kiroho ndio wewe ameshaanzia kwako. Mwalimu amefundisha hapa pamoja na Joshua Bukuru, nataka nikuone mfungo. Nataka Joshua Bukuru, nataka mzee Sikawa, nataka na mzee wa Vuvuzela. Maana nyinyi kabisa, naomba kabisa mzee wewe na mzee wewe. Wewe mama Sikawa, nenda mwambie na mume wako hivi. Mfungo, maana ninaona indicator mbaya, adui anawavamia sana. Wakati nyinyi mna nyota nzuri, mna vitu vikubwa, nyinyi mna neema kubwa. Mfungo utakuwa ni wa siku 3 ambao tutafunga usiku na mchana, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Tunaanza hapa Alhamisi, tunafunga, tunaomba, alafu tunakutana jioni, unaenda unakula, tunarudi saa 4 za usiku, tunaomba Ijumaa, Jumamosi. Utaona mabadiliko yatakayotokea. Jitahidi, hebu amua tu, amua. Hebu amua. Nitaieleza vizuri baadaye. Hebu ngoja nikuvike kwanza vazi leo. Sema amen. Wangapi wanataka wavae vazi? Mgeukie mwezi mwambie hapo ulipo uko uchi tu miaka yote lakini hujuagi. Mbona umwambie? Mgeukie mwambie hayo maneno, baadaye hapa nitawaambieni nyinyi mlio uchi. Mwambie hapo ulipo wewe hujavaa, ijapokuwa wewe unajiona umevaa, lakini hapo ulipo hujavaa. Mwambie unajua hujavaa wewe. Anasemaje amevaa? Hivi unajua kanuni ya mtu aliyevaa? Muulize kama amevaa, mwambie ameshapewa pongezi na wangapi. Muulize aliyevaa, mwambie kama umevaa, umeshaambiwa na wangapi umependeza. Umeshapewa zawadi ngapi kwa ajili umevaa tu. Mwambie, anakuambia amepewa na nani? Sasa kama hajapewa na mtu yeyote na hajaambiwa amependeza, na hakuna mtu yote ameshampa 200 kwa sababu amevaa vizuri, mwambie wewe hujavaa. Kwanza umetoka ndani, mke wako hajakusifia, mume wako hajakusifia, wewe umevaa. Haleluya. Hebu andika somo langu ile hapa. Andika kuvikwa vazi la heshima. Naomba unifuatilie kwa makini na utulivu sasa uwepo. Andika ili niende na wewe. Mungu wangu, muda ni mrefu, muda umeenda sana. Ila naomba mnisaidie. Munitie nguvu, munitie nguvu. Muda umeenda, naomba tafadhali. Tafadhali anayelala naomba, tumependa ushuhuda na ushuhuda ni mzuri. Naomba leo nimalize saa 8. Kwa hiyo ninakuomba mtu kila mmoja achangamke hapa na watoto watulie. Muda umeenda, tafadhali naomba mjitie nguvu kwa leo. Jitia nguvu kwa leo. Kinanda kama vizuri, gitaa, piano, tafadhali chini na vyombo vingine vishuke. Baba, naomba unisaidie Roho Mtakatifu. Unajua muda ukienda huwa nakosaga mafunuo mengi. Naona naanza kuangalia muda tu. Mama Sikawa unaenda wapi? Nishasema tulia, Mama Sikawa tulia. Hebu rudi utulie haraka. Mrudisha tulie. Kutoka toka nje msitoki tena. Kuna watu hamjavaa. Nataka niwavike mavazi leo. Na utaniamini baadaye kama hujavaa. Na kusihi Roho Mtakatifu unisaidie kwa ajili ya neno lako. Baba, ninaomba ufunuo wako, nipe kibali Roho wa Mungu kwa ajili ya mafundisho haya. Nisaidie kwa wakati kama una muda huu, nifundishe na watu wako waelewe. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Andika kuvikwa vazi la heshima. Kuvikwa vazi la heshima. Mavazi ni mengi duniani na watu wengi wanavaa, lakini ni vazi la heshima peke yake huwa ndilo linamheshimisha mtu. Na ni vazi la heshima peke yake huwa ndio linampa mtu kibali. Na ni vazi la heshima peke yake huwa ndio linamuingiza mtu mahali pake pa baraka. Na ni vazi la heshima peke yake huwa ndio linamtambulisha mtu na mtu mwingine. Kwa hiyo usipopata neema ya kuvaa vazi la heshima, hauwezi ukatambulika mbele za watu, hauwezi ukaheshimika na watu wa aina fulani. Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, Mungu alimpa kila mwanadamu vazi lake la heshima. Kila mwanadamu Mungu alimpa vazi lake la heshima, kwa maana kila mwanadamu anastahili apewe heshima na aina fulani ya watu fulani. Kila mwanadamu anastahili aheshimike na aina fulani. Na ndio maana ukiwa hata mlemavu leo hii, ukiweza kuwa na mke wako na watoto, lazima mke wako akupe heshima, lazima watoto wako akupe heshima, hata kama utanyimwa heshima na watu wa nje, lakini mke wako ni lazima heshima akupe, mtoto wako lazima heshima akupe. Kwa hiyo Mungu amempa kila mtu vazi la heshima kwenye maisha yake, na kama hili vazi wewe hauna, hapo ndipo nataka leo niweze kuangalia ni nani ambaye anaishi lakini ile vazi la heshima alipo tena kwake. Inafika hatua hata wanao wa kuheshimu, inafika hatua hata mke wako wa kuheshimu, inafika hatua hata mume wako wa kuheshimu. Ninaomba unisikilize kwa makini sana. Haleluya. Lile vazi la heshima ambalo Mungu amekupa kwenye maisha yako likipotea, ina maana maisha yako yanashuka kiwango hata kama unaishi. Watu wa Mungu, iko hivi. Mwanadamu huwa ana maisha ya aina mbili. Mwanadamu huwa ana maisha ya aina mbili. Mwanadamu ana maisha ya mwilini na mwanadamu ana maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni ni maisha yasiyoonekana kwa macho, lakini maisha ambayo yapo. Mwanadamu, jinsi ambavyo ulivyo mwilini na ndivyo ulivyo rohoni. Rohoni kuna namna ambavyo Mungu amekuheshimisha kwa namna usiyoeleweka, kwa namna ambavyo we mwenyewe hauwezi ukajua. Sasa yako mavazi ambaye Mungu amekuvika kwenye ulimwengu wa roho, na yale mavazi ndo vazi ambalo Mungu ameliweka kuwa vazi la heshima kwa ajili ya maisha yako. Kumbuka maneno haya, mtu yoyote asiyevaa ni mtu ambaye yuko uchi, yuko mtupu. Mtu asiyevaa ni mtu ambaye yuko mtupu, na mtu ambaye yuko mtupu ni mtu ambaye hawezi akaenda mahali popote. Ninaomba unielewe kwa umakini sana. Mtu ambaye yuko mtupu ina maana mtu ambaye hana mavazi ni mtu ambaye hawezi kumove kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mtu ambaye yuko mtupu, hata kama ukiwa kwenye chumba chako unahitaji kuomba hata ufunguo kwa mwanao, hautakuwa na nguvu ya kutoka chumbani kwako uende ukachukua ufunguo wa mwanao. Sababu kubwa, haujavaa mavazi. Sababu kubwa, wewe uko uchi, haujavaa. Itakubidi ujifiche ili tu hata kama utaomba msaada kwa mwanao, utaomba msaada ukiwa umejificha, kwa sababu unajijua ya kwamba wewe uchi. Kwa sababu unajijua hujavaa, hautakuwa na you're not confident, hautajiamini. Hauwezi ukajiamini na hauwezi ukajionesha mbele za watu. Sasa mtu ambaye mavazi yake ya kiroho yakiondolewa, mavazi yake ya rohoni yakiondolewa, ni mtu ambaye anakuwa yuko uchi ijapokuwa amevaa mavazi ya mwilini. Kwa maana ishara ya mtu kupendeza, ishara ya mtu kuvaa ni mtu yule ambaye anavaa mavazi ya rohoni. Kama mavazi yako ya rohoni bado yako vizuri, bado hayajachafuka, bado yako active, bado yanavutia, ndio mavazi yanakuingiza kwenye heshima katika mavazi ya mwilini. Hata kama ukivaa kawaida, hata kama ukivaa vya kawaida, ukifika mbele za watu, lile vazi la rohoni ambalo Mungu amvika kila mtu la kumheshimisha, lazima watu watakuheshimu, lazima watu watakuelewa, kwa sababu tu rohoni lile vazi lako bado liko safi. Leo hii kuna aina ya watu wengi haana ujasiri wa kuweza kwenda mahali na kuongea, haana ujasiri wa kuweza kuingia hata kwenye ofisi za aina fulani, hata kama kivaaje ajiamini, ni kwa sababu tu kwenye ulimwengu wa roho lile vazi lake la heshima limeshachafuka, vazi lake la heshima limeshaondolewa. Na ndio maana ujikague na ujiangalie ya kwamba je, una ujasiri wa kuweza kuongea na mtu wa aina yoyote? Una ujasiri wa kuweza kuingia mahali popote? Una ujasiri wa kuweza kumwomba mtu wa aina yoyote? Kama huo ujasiri umepotea, anza kukagua ulimwengu wa roho, vazi lako la heshima kuna namna alipo, kuna namna limechafuka, kuna namna limeondolewa. Haleluya.
Hili ni vazi ambalo Mungu humpenda mwanadamu na umkabidhi mwanadamu lile vazi kwa sababu la kumjengea heshima. Watu wa Mungu, labda nikwambie maana ya vazi maalum ili uelewe zaidi kabla sijaenda sana. Maana ya vazi. Maana ya kwanza ya vazi. Maana ya kwanza ya vazi. Vazi huwa ni utambulisho unayemtambulisha mtu hata kama hajatambulishwa na mtu yoyote ama na watu. Vazi huwa ni utambulisho ambao unaweza ukamtambulisha mtu hata kama hajatambulishwa. Leo hii akija askari humu ndani, hatuna haja ya kumtambulisha kwamba huyu ni askari. Amen. Vazi alilolivaa askari linamtambulisha ya kwamba ni askari. Haleluya. Akija polisi hapa, hatuna haja kumtambulisha huyu ni polisi, lakini vazi lake linamtambulisha ya kwamba huyu ni polisi. Akivaa mwanamchezo yoyote, mcheza mpira, hatuna haja kumtambulisha kwamba mcheza mpira, vazi lake linamtambulisha. Kwa hiyo tunaona vazi lina maana kubwa katika ulimwengu wa roho juu ya maisha ya mtu, ili kumtambulisha mtu ni nani, ili kumtambulisha mtu hata na wazifa wake. Wakati wa harusi hapa, Mwalimu Flora, tulikuwa watu wengi, lakini watu wengi wote tulikuwepo hapa tunamsubiria bibi harusi atokee. Na bibi harusi alipotokea, alitokea na vazi tofauti na watu wote waliokuwa wamevaa. Bila shaka tuna haja kukwambia huyu ni bibi harusi, kwa maana vazi alilolivaa ni ishara kujua anaingia ndio bibi harusi. Haleluya. Kwa nini? Vazi lake lilimtambulisha kwamba huyu ndiye tunayemngoja, tunayemsubiria wakati wowote. Kwa hiyo mavazi ya mtu ambayo Mungu amempa mtu ni mavazi ambayo yanaweza yakamtambulisha mtu ni wa aina gani, ni mtu ambaye ana cheo gani, ni mtu ambao anatakiwa akae wapi, anatakiwa aishi maisha gani, anatakiwa aishi maisha ya aina gani. Lazima upate neema ya kutambua viwango vya vazi la rohoni ambalo Mungu amekupa ili kukutambulisha wewe na cheo chako, ili kukutambulisha wewe na mahali pako ambako unatakiwa kuishi. Ni kama mimi mfano nilivyovaa suti hivi. Si rahisi ninavyovaa suti alafu nitembee kwa mguu kutoka hapa mpaka Nyegezi. Nitakuwa silitendee haki suti hata kama nimevaa. Kanuni ya suti nimevaa, kuna namna natakiwa niliheshimishe suti. Nitembeeje, nifanyeje, nikaeje, nipande gari ya aina gani kwa sababu ya vazi ambayo nimevaa. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wana mavazi haya ambayo ni masuti. Ijapokuwa ulimwengu wa mwili uko kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho akitokea utambulisha kwamba hii gari ni ya kwako. Sikia niwaambie ni kitu. Mimi nakumbukaga kipindi cha nyuma sana, sijawahi kumiliki gari. Nilitoka Sheli tu kwa rafiki yangu namsalimia, jamaa mmoja alivyoniona, "Ai Morris, nipe basi lift bana gari lako." Akaniomba lift gari, wakati mimi siwazii gari, sina gari na sijui kama nitapata wapi gari. Lakini nilivyotoka ninaomba lift na mtu nimpe lift kwenye gari langu. Nikajifunza kitu, na maana kwenye ulimwengu wa roho nimevaa vazi suti na stahili nitembelee gari. Bwana mtu hajaelewa. Hebu mgeukie mwenzie mwambie ile vazi unalo umelivaa amba linakuheshimisha utembelee gari. Hebu lipokee ile kwa damu ya Yesu. Kuna namna mtu anavaa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amekuvika kiwango ambacho hautakiwi kukaa na ombaomba wa kawaida. Namna ambavyo Mungu amekuvika wewe, kuna aina ya marafiki ulionao, hata kama wewe unajiona maskini, lakini kwenye ulimwengu wa roho umevikwa vazi ya kuwa na aina fulani ya marafiki, na wao wenyewe wanakuijia. Nataka kanisa nielewe vizuri. Nina mwanangu mmoja hapa nashangaa sijamuona, Avelina Wanyakago ajaje. Avelina ananiambia baba, wangapi wanamjua Avelina? Si mnamjua yule Avelina? Yule binti. Ananifuata ananiambia, baba, wamenifuata wana CCM, wananiambia nigombee Wanachama wa vijana wa CCM Nyakagwe. Nikacheka, nikajifunza kitu. Isije ugomboe viti vya CCM kwenye upande wa vijana, na wewe jina lako tumelipitisha Avelina. Akamwambia baba, hadi nimeogopa baba, mimi ni kwa nilivyo hivi baba, nitaenda na wavalia nguo gani? Nikamwambia mwanangu, kuna nguo unayo kwenye ulimwengu wa roho ambayo wanaiona, sio hiyo uliyovaa. Ungempigia Yesu makofi zaidi hapo ninavyopiga, haujaelewa tu. Sema amen. Nikamwambia mwanangu, kuna nguo unayovaa wewe kwenye ulimwengu wa roho inakuheshimisha, sio hivyo unavyovaa unajidharau.
Amen.
Ndio maana wamekuleta. Hii nguo ya rohoni ikipotea ndo shida. Akaniambia kweli baba? Nikamwambia kweli. Kwa hiyo vazi ni utambulisho. Imemtambulisha Avelina ya kwamba anastahili kugombea wenyekiti wa vijana kata ya Nyakagwe. Angalia wewe umevaa vazi gani kwenye ulimwengu wa roho. Watu wa aina gani wanakuheshimu? Watu wa aina gani wanakufuata? Watu wa aina gani wanaongea na wewe? Watu wa aina gani wako na wewe? Lile vazi likiondoka, ina maana wewe ni mtupu kwenye ulimwengu wa roho, hata kama umevaa mavazi ya kawaida. Na hapo ndipo utaona kila aibu ni yako, kila lolote baya ni la kwako, kila shutuma ni yako, kila uharibifu ni wa kwako. Kwa nini? Lile vazi la rohoni limechafuka ama limeibiwa. Jiangalie sana kwenye ulimwengu wa roho, umevaa vazi la aina gani? Angalia kwenye ndoto zako, ama angalia namna ambavyo watu wanavyokuwa appreciate kwenye maisha ya kawaida. Utajielewa na utajitambua kama umevaa vazi la thamani la aina gani. Ni namna ambavyo watu wanavyokuwa appreciate, namna ambavyo watu wanavyoongea na wewe, namna ambavyo watu wanavyokufuata, wanakufuata kwa jinsi gani na kwa hali gani. Usifuatwe kama ombaomba, usifuatwe kama changudoa, usifuatwe kama kahaba, usifuatwe kama muuni wa kawaida. Kuna shida la vazi kwenye ulimwengu wa roho. Unajua nikiwa naongea na watu, acha kulala. Nisikilize, Mungu akusaidie. Nisikilize, Mungu akusaidie. Kipi kinakuintroduce mapema? Kipi kinakutambulisha mapema? Unapofika mbele za watu wanaona nini? Wanaanza kuona vazi ulilovaa. Vazi ndo linaanza kuonekana kabla wewe hujakuona. Wanaanza kuangalia ulivyovaa na jinsi ulivyo, ili waanze kutengeneza kukuuliza wewe ni nani, ama wakupe heshima ya aina gani. Kwa hiyo wakikuangalia mtu iko hivi kwenye ulimwengu wa roho, iko hivi, mtu yeyote aliyebeba kusudi juu ya maisha yako, aliyebeba kusudi juu ya maisha yako ya kukubariki, ya kukusaidia, akikuangalia wewe aanze kukuona mwilini, lile la rohoni ndio linaanza kuonekana kwake. Lile jambo baya la rohoni litaonekana, ama lile jambo jema la rohoni ndio linaanza kuonekana. Kwa hiyo mtu akikuangalia tu anaona huyu alikuwa wapi huyu kaka? Alikuwa wapi huyu dada? Alikuwa wapi huyu mama? Nastahili kumtendea jambo. Kuna vazi ambayo Mungu amemuonesha macho mengine, wewe unaona kawaida. Mimi nakumbuka huyu mke wangu huyu mama mchungaji, mimi nimempenda, anavaa sketi ya shule. Sawa?
Amen.
Naomba mnielewe kabisa, nawaambieni.
Amen. Sema mtu wa Mungu.
Sketi ya shule ya kijani. Amefeli shule huko, baba yake na mamake, baba wa kambo, mama wa kambo anakataa anapiga vita kwenda kumsomesha, akarudi nyumbani, anarudi nyumbani, mama magumu, anasemaje, anarudi mjini. Mimi ninamuona akiwa na sketi ya shule, tena sio kwa anaifunga na pini, kwa anaifunga na pini ile. Sio kama unaona? Lakini mke wangu usisimame tu akuone.
Amen.
Jamani, acha mke wangu, simama mama, simama jamani, jitie nguvu, simama wakuone.
Amen. Amen.
Piga si makofi mama mchungaji anaposimama.
Amen.
Simama mama, simama, piga si makofi kwa ajili yake.
Amen.
Nilikuwa namsikia hapa anatoa ushuhuda Wakati alikuwa anafundisha kwenye nini Jumanne, anatoa ushuhuda wake hapa, niko ofisini nacheka tu. Mama anavaa kawaida, ni muombaji, lakini vazi la rohoni lilikuwa ni vazi la heshima. Kwa aliyekusudiwa na Mungu juu yake, nilikuwa sioni sketi, nilikuwa ninaona vazi la heshima.
Amen. Amen.
Hivi mtu ananielewa? Mgeukie mwenzie mwambie anayetaka kukusaidia anaona vazi gani?
Amen.
Ona watu waongee. Hebu mgeukie mwambie hicho kitu. Anayetaka kusaidie anaona vazi gani kwako? Wewe uko uchi wewe. Ushagavuliwa vazi. Nikabarikiwa naye nikampenda, sikuambiwa, sikusikia, ninaletewa ripoti, naambia huyu jamani, nikamwambia huyu nishakufa hapa. Nini lile vazi nilikuwa nikiliangalia, naona huyu, naona vazi. Lile vazi la Mungu aliyekupa juu ya maisha yako bado lipo ama limechafuka? Usianze kusema mwanaume ameniacha mpaka leo hajarudiki tena. Sababu kubwa ni lile vazi. Nikienda kuomba kazi wananifukuza, toka toka toka. Unaenda ukiwa uchi. Unaenda kuomba kazi ukiwa uchi. Nani atakukaribisha ukae kwenye kiti chake? Lazima utaambiwa toka toka. Wewe unaenda kuchumbia ukiwa hauna nguo. Wengine umevaa kibangarashia tu lakini kokote hujavaa. Mwingine amevaa t-shirt tu lakini huko hajavaa. Mwingine amevaa suruali tu lakini kujua hajavaa. Mtu akikuangalia jambazi wapi, toka. Unafukuzwa si kwa sababu ya kwamba wewe haujavaa, kwenye ile vazi la rohoni hauna. Kwa hiyo mtu hawezi akakuapproach mahali. Nataka huu mwezi uvae hilo vazi. Huu mwezi kama hujapata ofa ya kwenda mahali kula, utapata huu mwezi, maana vazi lako litarudi kwa damu ya Yesu. Mtu mmoja seme amen, amen, amen.
Amen.
Hebu naomba ufungue Zakaria. Unajua, labda nikwambie hivi, asili ya vazi, vazi imeungamanishwa na nafsi ya mtu. Labda niongee kitu nielewe vizuri. Asili ya vazi imeungamanishwa na nafsi. Ile vazi lako la rohoni ni vazi ambalo Mungu ameliungamanisha na nafsi yako. Na ndio maana mtu yeyote kwenye maisha yake akiwa ni mchafu, akiwa ni mgonjwa, kuna uwezekano 80% mavazi yake yaambukizwe yale magonjwa. Nani ananielewa vizuri? Unaweza ukavaa vazi la mtu kama ana magonjwa ya ukurutu, na wewe yale magonjwa ukayapata kwa sababu umevaa vazi lake. Kwa nini vazi na nafsi huwa ni vitu vinashikamana pamoja? Na ndio maana si vyema kuvaliana valiana kama haumwamini mtu unayevaa naye. Sisi watumishi wa Mungu tuliyepewa neema, ukiona mimi nakupa nguo yangu, shukuru Mungu. Kwa maana nafsi yangu imeungamanishwa na mafuta ya upako. Kwa sababu hiyo, ukivaa tu vazi langu linaweza likakusaidia wewe kwa vitu vingine. Kwa hiyo vazi huwa inaunganishwa na nafsi. Biblia imeandikwa hivi katika Zakaria. Hebu fungua Zakaria wote haraka haraka.
Zakaria sura ya 3.
Anza kusoma ule mstari wa kwanza taratibu, maana kuna vitu nataka nifafanue kwa ndani. Kuna ufunuo nataka mtu aelewe hapa. Zakaria ile sura ya 3.
Kisha akanionyesha Yoshua
Kisha akanionyesha Yoshua.
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Ndiyo.
Bwana akamwambia shetani, Bwana nakukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Ndiyo.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Ndiyo.
Naye huyo akajibu akamwambia,
Ishi hapo hapo, ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Mimi nitaendelea hapa. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizo zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya samani nyingi. Nami nitakuvika mavazi ya samani nyingi. Natamani mtu wa rohoni anisikilize sana. Kanisa nisikilize, ule ujujue wewe vazi lako ni aina gani. Haya ni mambo ya huyu ni Mungu mwenyewe. Huyu ni Mungu na Yoshua. Huyu ni Mungu na malaika wake. Yoshua ni kuhani wa Bwana, amesimama mbele za Mungu ambaye ni Mungu Yehova, akiwa anamuomba Mungu. Biblia inasema hivi, shetani naye amesimama naye mkono wa kuume, si ndio hivyo eh? Mkono wa kuume ili ashindane naye. Bwana akamkemea shetani. Bwana akamkemea, ewe shetani. Naam, Bwana akachagua Yerusalemu na ukakemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Hii ni mambo ya rohoni ambayo ni mambo yana upeo mkubwa sana. Yoshua alikuwa amepewa vazi nzuri la heshima, lakini kwa bahati mbaya lile vazi lake lilichafuka. Lilichafukaje? Biblia inakuambia uovu. Sikiliza, kume uovu. Kuna tofauti kati ya uovu na dhambi. Sikiliza kwa makini, naomba unisikilize sana nikufundishe kitu. Dhambi zimebeba katika ishara zile za amri 10 za Mungu: usiue, usizini, usiibe, sijui usishuhudie uongo, usifanyeje. Hizo zimebeba dhambi kwa ajili ya maisha ya mtu. Lakini ukiongelea uovu, unaongelea machukizo mabaya ya matendo ambayo mwanadamu anaweza akafanya ikageuka kuwa uovu kwake. Sasa uovu upo katika aina kuu mbili ama tatu. Watu wa Mungu mnielewe kwa makini, utaanza kuelewa vazi lako limechafuka toka miaka mingapi. Uovu upo katika aina kuu mbili ama tatu. Aina ya kwanza ya uovu ni uovu ambao tunaurithi toka kizazi cha baba zetu waliyetuzaa. Hiyo inaitwa uovu toka enzi za mababu zetu. Biblia inasema hivi, nitapitiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 4. Kuna namna ambavyo kuna uovu wazazi wetu waliofanya ya kutambikia, ya kuchinja, ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, kuchanja machale, kuweka mairizi, kuvaa vitu fulani fulani. Ule uovu ambao wazazi walifanya huwa una asilimia kubwa ya kuichafua vazi la mtu. Sasa ni muhimu unapofundisha haya utaanza kuelewa kwamba huyu Yoshua kilichochafua vazi lake ni uovu. Na huo uovu, je, ilikuwa ni uovu wa wapi? Ilikuwa ni uovu wa kwake ama ulikuwa uovu wa nani? Anakuambia Mungu anasema hivi, akamkemea shetani kwa sababu ya Yerusalemu. Yerusalemu, kuna uovu uliokuwepo katika mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa ni sababu kubwa ya kuchafua vazi la Yoshua. Hebu angalia mji wa kwenu, kwa baba yako, kwa mama yako, ukoo wenu, kuna uovu wa aina gani? Namba mbili, uovu wa mtu mwenyewe kufanya yeye kwa mikono yake. Umechinja, umeenda kwa waganga, umetambikia, umefanya vitu visivyostahili. Huo pia ni uovu ambao umeufanya kwa mikono yako mwenyewe. Kwa hiyo kuna uovu wa aina kuu mbili. Tukiangalia uovu wa tatu ni uovu wa watu wabaya kufanya kwa ajili yako. Kwa hiyo huo uovu ni sababu kubwa inayomfanya mwanadamu vazi lake la rohoni liwe kwenye shida. Hey, sijui naongea na watu hapa. Haleluya. Vazi la rohoni liwe kwenye wakati mgumu. Sasa sikiliza, nini madhara ya vazi la rohoni likichafuka? Nini madhara ya vazi la rohoni likiharibika? Madhara namba moja, shetani anapigana na mkono wako wa kuume. Nini maana mkono wa kuume? Mkono wa kuume ni mkono wa kulia.
Mkono wa kushoto ni wachache wanaelia mkono wa kushoto, lakini wengi wao wanakula kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo mkono wa kuume ni mkono wa kulia. Inamaanisha kwamba shetani, vazi lako la rohoni likichafuka, vazi lako la rohoni likiharibika, shetani ana mamlaka ya kupigana na kitu chochote ambacho kinakuingizia wewe maisha ya kula. Kinapigana na wewe kwa ajili ya maisha yako ya maendeleo. Kama kazi yako ndo sababu ya kula, biashara, namna ya kuongea, namna ya kufundisha, chochote unachokifanya ambacho ni maisha yako ya wewe kuishi, shetani ana nguvu ya kupigana nayo. Shetani ana nguvu ya kufight. Ukiona mambo ni magumu, ni sababu kubwa shetani anapigana na wewe kwa sababu ya lile vazi. Utambulisho la vazi lako la rohoni limemtambulisha shetani apigane na maisha yako. Angalia viwango vyako vya maisha ya kula. Kula kwako mpaka udanganye sana. Kula kwako mpaka uongee sana. Kula kwako si uhakika sana. Biashara yako haina faida. Kazi zako hazina maendeleo. Sababu kubwa, ulimwengu wa roho, ule uovu ama wa baba yako ama wa kwako mwenyewe, umechafua vazi lako. Shetani anaanza kupigana na vitu ambavyo vinafanya maisha yako yainuke. Mungu ni Mungu huyu, anamuona shetani anashindana Yoshua kwa mkono wake wa kulia. Chochote ambacho unakiinua kwenye maisha yako, nguvu ya mkono wa kulia ndio inainua. Je, kwenye ukoo wenu kuna uovu wa aina gani? Unajua kuna watu mko hapa lakini bado mnairizi kwenye manyumba yenu. Kuna watu mko hapa lakini bado mna matambiko. Kuna watu mko hapa lakini bado wewe kwenda kwa mganga wa kienyeji kwako ni kawaida. Kuna watu mko hapa wewe kutambikia, wewe kufanya Mimi kuna mwanangu mmoja amenipigia simu ananiambia, baba, nimeenda kwenye nyumba ya mshirika. Ni mshirika, nimekuta kuna manguo yale ya waganga, kuna mikuki, kuna vigoda, na anahudhuria ibada kila wakati. Angalia haya mambo ambayo yanafanya nguo yako ya rohoni kuharibika. Hata kama unafanya kazi, maisha yako ya kula, maisha yako ya kumultiply kutoka kiwango moja kwenda kiwango kingine ni kazi ngumu. Hauwezi ukajenga vitu vikubwa kama shetani anapigana mkono wako wa kulia. Sababu ya shetani kupigana mkono wako wa kuume ni sababu ya lile vazi ulilovaa limetambulika vazi la aina gani, ili shetani akuheshimu. Utisho, utisho, vazi lina utisho. Kwa lile vazi la rohoni likitoka kwenye utisho, shetani anashindana vitu vya mapato juu ya maisha yako. Naongea na nani hapa? Unajua, ulishawahi kumwangalia mtu unamchukia? Ushawahi kumwangalia mtu lakini umpendi? Ushawahi kumwangalia mtu lakini haufurahi naye, na anajitahidi kuvaa vizuri, yuko smart, lakini sifurahishi na wewe. Huyo mtu vazi lake la rohoni sio zuri, alimpi muonekano mzuri. Sikia nikwambie, wataanza kukuchukia wa nje, baada ya hapo wanaingia wa ndani. Ikifika hatua haupate heshima kwa mke wako, haupate heshima kwa watoto wako, lile vazi la rohoni limeharibika kwa kiwango ambacho sijui wewe mwenyewe huwezi kukisafisha. Hapa Mungu ndiye alihusika akamrisha malaika wamkemee shetani. Unajua kuna wababa wakiingia ndani hawana heshima. Kuna baba akifika ndani na mfanyakazi wa ndani amheshimu, na mfanyakazi wa ndani atetemeke kama baba ameingia. Na mbaya zaidi, unaweza ukabeba kamkoba kako kachakula, unapita nako mpaka unafika mlangoni, mpaka unaingia ndani, na mfanyakazi kwa pale anaosha vyombo akupokee. Ukimwambia wewe unioni, aunioni, baba si ushafika tu. Heshima inapotea. Sababu kubwa, lile vazi lako wewe alipo limechafuka, wewe ni mtupu.
Lile vazi limechafuka. Unaweza ukapiga piga makelele, maana wewe usiwe mkali mahali. Unajua kuna mahali pengine ukiwa mkali unadharauliwa kwa sababu heshima imeshapotea kwenye ulimwengu wa roho. Unapoongea zaidi mtu anakushangaa tu. Unaongea anakushangaa. Wengine wanakusokola wewe hujui. Mgeukie mwenzie mwambie sio wewe, vazi lako limeshapotea. Ambizeni wawili, ambizeni, mwambie huyo wewe Daudi na mwenzie, mwambiane hapo. Mwambiane. Wewe vazi lako lipo bado. Haleluya. Ile furaha, heshima hata kwa wanao, ujijue uko uchi. Sema Bwana Yesu nisaidie leo. Inua mikono, sema Roho Mtakatifu nisaidie leo. Roho Mtakatifu nisaidie leo. Lile vazi limepotea, limechafuliwa. Biblia imeongea katika Kutoka ile sura 34 na ule mstari wa 7. Sikia Biblia inavyoongea hivi. Biblia inaongea hivi. Kutoka ile sura ya 34. 34 na ule mstari wa 7. Mwenye kuwaonea huruma watu elfu na elfu, mwenye kuwasamehe uovu na makosa na dhambi. Na makosa na dhambi. Nimesema uovu na dhambi ni vitu viwili tofauti. Mwenye kuwasamehe makosa na dhambi, uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapitiliza watoto uovu wa baba zao na wana na wana wa wanao pia, hata kizazi cha tatu cha nne. Vazi lako limechafuka na uovu wa nani? Uovu wa baba zako, uovu wako, uovu wa aina gani ambao umechafua vazi lako? Yaani wewe, na ni mbaya sana ukiwa mfanya kazi mahali alafu lile vazi likachafuliwa likaondoka, utafika ofisini hata mfanyakazi wa chini yako akupe heshima. Vazi limepotea. Watu wa Mungu, sikia niwaambieni kitu cha baraka. Shetani akitaka aanze kuharibu maisha ya mtu, shetani akitaka aanze kuharibu hatua za maisha ya mtu, anaanza kudili sana na lile vazi ambalo Mungu alimpa la rohoni. Kama bado lina mngao mzuri, ama limeshachafuka, ama limeshaharibika. Hatua za maisha ya mwanadamu na heshima na viwango vya maisha ya mtu vinaanzia ndani ya vazi lake la rohoni. Kama hilo vazi lako limeshaharibika, limechafuka, viwango na hatua na kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako hautafanya. Wakati walipotaka kumsulubisha Yesu, hebu fungua Mathayo. Wakati walipotaka kumsulubisha Yesu ilikuwa hivi. Ilikuwa hivi. Hebu Mathayo na sura 27. Fungua Biblia unifuatilie kwa makini ili tuombe. Mathayo ile sura ya 27 na ule mstari wa 28. Biblia imeandikwa hivi. Biblia imeandikwa hivi. Nianze Mathayo ile sura ya 27. 27 tunaanzia mstari ule wa 27. Tuanze 27. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya pretorio, wakamkusanyikia kikosi kizima. 28. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Haleluya. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. 20 na ngapi? Vizuri sana. Tuone 1 2 3. Wakasokota taji la miiba. Ndio hiyo 29. Wakasokota taji la miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Kabla hawajamdhihaki, kabla hawajamvika taji ya miiba, kabla hawajamwekea mwanzi kwenye mkono wake wa kuume, walijua vazi alilolivaa ni vazi la kifalme.
Vazi alionalo ni vazi la heshima. Ni mtu gani ambaye atokee tu aanze kupigana askari? Umevaa vazi la uraia kawaida, alafu wewe unakutana askari unaanza kupigana naye. Hata raia wenzio watakuhurumia wewe. Hata raia wenzio wanakushangaa, huyu anampiga askari amevaa combat. Hivyo unajua sheria ya kumfuata askari kofia tu. Ina maana lile vazi la askari, hata kama askari hana nguvu, lakini vazi alilolivaa linamtambulisha mamlaka. Wewe raia wa kawaida hauwezi ukamsogelea upigane naye, hata akikushika unatii heshima, kwa sababu lile vazi limebeba mamlaka. Watu mnielewe, nieleweni. Kwa hiyo lile vazi askari akilivua anaweza kaonekana raia wa kawaida. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna vazi ambalo linakujengea heshima, linakujengea ukuu, ambao hata kama unaishi kawaida, lakini lile vazi linakujengea ukuu mbele za watu, linakujengea heshima mbele za watu. Watu wengine wakikuona wanakuogopa hata kama wewe ni wa kawaida. Lile vazi la kupa utisho. Naongea na watu mavazi yameshaondolewa hapa. Kwa kweli naona watu hapa hawana hilo vazi. Naongea na watu ambao mavazi yameshaondolewa. Labda nijaribu kuongea na huyu. Naona huyu kama amelivaa bado. Naomba ulipokee hilo vazi lako la heshima. Mwanangu, naomba ulipokee. Hebu niongee na upande huu. Naona upande huu hauko. Naona hii upande hawana mavazi hao. Hebu nione mikono yenu juu. Wewe ni askari katika ulimwengu wa roho, na mavazi ambayo umeyavaa yamejenga utisho mbele za watu. Na kuanzia leo hii ukitoka hapa, lile vazi limesafishwa zaidi ya vile, zaidi ya juzi, zaidi ya jana. Ule utisho utazidi mara saba yake. Watu waliokuwa wakusalimia watakusalimia, watu waliokuwa wakupendi watakupenda, waliokunyima kazi watakupa kazi, waliokunyima pesa watakupa pesa, kwa maana umevaa vazi la utisho na la heshima. Kama ni wewe, sema amen zaidi ya jirani yako.
Amen. Amen.
Maana ninaona eneo hili kama linanielewa. Niko na kapa nikimwangalia Daudi na Damasi wananivunja moyo. Ninaona hawa watu kama wanaelewa. Sikia nikwambie utambulisho wa vazi. Salimia wawili, mwambie naona heshima yako inakuja mwezi wa 9. Mwambie naona heshima yako. Heshima la vazi lako. Heshima sio umri wako wewe. Mwambie mwenzio heshima sio umri wako. Wewe ni mzee lakini wanakuziaki watoto. Heshima sio miaka yako ulionayo. Heshima ni ile vazi ambayo Mungu amekuvika. Mpige Yesu makofi kama unanielewa. Hao maskari walijua sheria ya rohoni. Hawawezi kumwadhibu Yesu akiwa amevaa vazi la ufalme. Hivi umesema vizuri? Ni marufuku wa mwazibu. Wakaona wamvua lile vazi, wamvike vazi jekundu. Sababu kubwa ni ipi? Sababu ya kwanza, wapigane naye ile nguvu yake ya mkono wa kuume, asiwe na nguvu ya kufaulisha. Sababu ya pili, wamziaki. Wakampigia magoti, wakaanza kumziaki, wewe si ndio mfalme wa Wayahudi? Hivi unajua kuna watu wanakudharau sana wewe. Unajua kuna watu wamekuziaki. Haijalishi hela ni yako, haijalishi wewe ndio nani, lakini wanakuziaki. Unajua unataka kumwajiri mfanyakazi nani anakuziaki. Na wewe ndio mama mwenye mji, wewe ni mwenye biashara hiyo, lakini anakuziaki. Wakamvua lile nguo, wakamvika vazi jekundu. Sababu kubwa ili wamziaki. Ukiona dharau zimezidi kwenye jamii unaishi, dharau zinazidi ndani ya familia, lile vazi wamekuvua. Umevuliwa vazi, umevalishwa vazi lingine. Umevuliwa vazi, umevalishwa vazi zisizofaa. Ndio maana ziaka zilianza kwa Yesu. Walijua huyu hatuwezi kumziaki akiwa amevaa vazi lake la ufalme, ni hatari. Umevaa vazi gani hapo?
Na utambulisho wa vazi yako, wangapi wanakurespect? Wangapi wanakukubali? Wangapi wanakuheshimu? Wangapi wanakuelewa? Wangapi wanakusikiliza? Wangapi wanatamani wakae karibu na wewe? Wangapi wanatamani wafanye kitu juu yako? Haujioni mwenye mali lakini unaonekana hauna mali. Haujioni mwenye mji lakini unaonekana hauna mji. Haujioni mwenye vitu lakini unaonekana hauna vitu. Shida kubwa, lile vazi lako linakutambulisha usiyekuwa na kitu chochote. Sema kwa damu ya Yesu, kama walinivua vazi, inua mikono miwili, sema kwa damu ya Yesu, Kama vazi langu nilivuliwa na maadui zangu, wakanivika vazi lingine, ili wanizihaki, ili wanizihaki, ili wanizihaki, ili wanizihaki.
Kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, nalivua hilo vazi, nalivua hilo vazi, vazi la aibu, vazi la dharau, vazi la kudhihakiwa, nalivua leo kwa damu ya Yesu. Sema nalivua. Understand me well. Jikague wewe kwenye jamii unayeishi una uthamani gani? Jikague kwenye familia yako una uthamani gani? Jikague kwa hali tu ya kawaida unaheshimiwa kiasi gani? Utavua vazi kulingana na wewe jinsi unavyojiona. Je, mchumba unayempata anakuheshimu kiasi gani? Anakubeba kiasi gani? Utavua vazi kulingana na wewe unavyojiona. Kuna kiwango cha heshima kimepungua. Kuna namna maisha yangu kweli naziaikiwa, natukanwa, nadharauliwa kwa sababu vazi nimevuliwa. Ukiendelea kusoma pale, walipomaliza kumdhihaki wakamrudisha lile vazi lake. Wakamrudisha lile vazi, alafu wakampeleka wamsulubishe. Kwa ajili gani? Ililazimika Yesu asulubiwe akiwa anavaa vazi la ufalme ili tupokee utukufu ule. Lakini kwa kudharauliwa na kudhihakiwa walimtoa lile vazi. Haleluya. Inamaanisha kwamba kwa ajili ya heshima yako hauna haja hata watu wakipigana vita juu yako. Lakini kadiri wanavyofanya vita juu yako ndivyo Mungu anazidi kukupeleka hatua nyingine. Kadiri watu wanavyokusema vibaya ndivyo Mungu anakupandisha viwango. Kama ni wewe sema amen zaidi ya jirani, na hii itatembea kwako mwezi wa 9, na hilo vazi litatembea kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Walimdhihaki na lile vazi sio kwa la kwake, lakini walirudisha baadaye. Nani yuko tayari kuvua vazi?
Amen.
Nani yuko tayari kuvua vazi la umasikini?
Amen.
Nani yuko tayari kuvua vazi la dharau?
Amen.
Nani yuko tayari kuvua vazi la kusalitiwa?
Amen.
Vazi la kuchukiwa?
Amen.
Vazi la kukataliwa?
Amen.
Vazi la madeni?
Amen.
Vazi la biashara mbaya?
Amen.
Kila vazi uliovalishwa kwenye ulimwengu wa roho, mimi kama nabii wa Bwana ninasimama, mikono inayoinuliwa juu, ninaachilia neema hiyo mikono ipate neema mpya ya kuvaa vazi la heshima kwa damu ya Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Acha huu mwezi wa 9 tutembee na mavazi mengine. Dharau ya mwezi wa 8 isitembee mwezi wa 9. Magonjwa uliyopata mwezi wa 8 usitembee nayo mwezi wa 9. Niko natabiri hapa watu hawajaelewa unabii natoa.
Yes.
Ile aibu uliyopata mwezi wa 8 usipate mwezi wa 9.
Amen.
Taarifa mbaya uliyopata mwezi wa 8 usipate mwezi wa 9.
Yes.
Sikia niwaambie ni kitu. Sikia nikwambie, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si kila mtu unaweza ukamwendea na kumpa taarifa mbaya. Inategemea. Na ndio maana askari mtu mkubwa akifariki hapa ama akipata shida yote hapa, huwezi kavamia wewe karaia kawaida tu utoe taarifa. Kipindi cha rais wetu alivyofariki, taarifa ikutokaga ovyo ovyo. Amen. Kuna namna ambavyo mpaka yule ambaye yuko karibu na yeye ambaye ni Samia, rais ambaye sasa hivi ndo alitoa taarifa. Na wewe ndivyo ilivyo. Sio kila mtu wa kawaida atoe taarifa zako.
Si kila kauzi boy katoa taarifa zako, si kila mtu kaovyo katoa taarifa zako. Ifike hatua heshima Mungu atakayekupa, hata kama ukisikia taarifa zako mbaya hawatakuletea wewe. Hata kama ukisikia habari zako mbaya, wakikuangalia watakuogopa tu. Wakiona ile heshima uliyoipata sio heshima ya kawaida, mengine yataishia huko huko, maana wewe ni mheshimiwa, hautapewa hizo habari mbaya. Mtu hajaelewa hapa. Hauwezi ukaandika gazeti taarifa za RPC ovyo ovyo, inategemea we ni nani. Lakini angalia we, kila mtu wa kawaida tu anaandika za kwako. Na neno uovu na mabaya juu yako leo watafunga midomo, maana vazi utakalolivaa ni la utisho, hawataongea ovyo ovyo. Haleluya. Imefika wakati wanakusema hata wewe ukiwepo, wanakusonkola hata wewe ukiwepo, si ndio wewe? Kwani utatufanya nini? Utatufanya nini? Heshima ilikuwa imepotea, ardhi ilikuwa imetoka. Fika hatua ukipita mahali watu wakikuona kimya wanaogopa, kila mmoja anajitengeneza kwa sehemu yake akaeje. Kwa sababu gani? Anajua ni vazi la utisho. Na natamani hili niliachie kwa mtu hapa.
Amen.
Natamani hili wanangu, sijui watu wananielewa hapa. Mtu mmoja inua mikono, sema hii nalipokea kwa damu ya Yesu. Sema nalipokea kwa damu ya Yesu.
Nalipokea kwa damu ya Yesu.
Sema napokea kwa damu ya Yesu.
Napokea kwa damu ya Yesu. Napokea kwa heshima ya vazi mpya.
Heshima ya vazi mpya nalipokea leo.
Nalipokea leo kwa jina la Yesu.
Hakuna atakayekusimanga umevaa hilo vazi. Hakuna atakayekuonea umevaa hilo vazi. Hakuna atakayekudharau umevaa hilo vazi.
Oh yes.
Ukiona dharau inarudi, ujue ya kwamba wamekuvua hilo vazi.
Ndio.
Kama babu yako alikuvua, mimi nakurudishia.
Yes.
Kama bibi yako alivua, mimi nakurudishia.
I receive it.
Kama wachawi walikuvua, mimi nakurudishia. Kama waganga walikuvua, mimi nakurudishia.
Amen.
Kama watu wabaya walikuvua, mimi nakurudishia.
Yes.
Kama watu wasiofaa walikuvua, mimi nakurudishia.
Amen.
Mtu mmoja asimame aseme amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Poko shakanderebo shapapa. Manderebo shakapapa. Maaskari walimvua vazi. Sijui ni askari gani kwenye ulimwengu wa roho ambaye alivua vazi lako. Kama ni mizimu ya baba yako, kama ni mizimu ya babu yako, kama ni mizimu ya ukoo wenu, wamekuvua vazi la heshima ili wakuvike vazi lao la ukoo. Ninalivua lile vazi la laana ya ukoo, naivua lile vazi la magonjwa ya ukoo, naivua lile vazi la laana ya ukoo, na kuvika vazi jipya ambalo heshima itatembea juu yako.
Yes. Yes.
Ai, ai, rapoko sana mama. Mwambie mwenzie ndo mimi huyu navaa leo. Ambie mimi ndo mimi huyu leo.
Amen.
Mwambie mwenzie ndo mimi huyu leo. Leo nina kikao na mkuu wa mkoa leo. Nitavaa vazi la heshima. Kuna mahali naenda kula chakula. Mwambie mwenzie kuna mahali nimealikwa, lazima nivae vazi la kualikwa. Kuna mahali naenda, ninaona kikao, naona watu wanawekewa vikao, naona kikao na mwenyekiti, naona kikao na mawaziri, naona kikao na wafanyabiashara wakubwa, naona kikao. Unastahili wewe uvae vazi hilo la kukaa kwenye hicho kikao. Unastahili hicho kikao. Ni Mungu amejenga hicho kikao ili wao wakae pale, wataanza kujadiliana wewe. Naiona kazi ya heshima, naona biashara nzuri, naona familia nzuri, naiona ndoa nzuri, naona baraka nzuri. Unastahili uvae vazi. Nitampata Esa hapa wapi? Aliyevaa vazi la kawaida, lakini rohoni alikuwa na vazi la malikia, na alipopita mbele ya malikia mfalme Ahasuero, Yesu ndo alipata kibali. Naona huu mwezi wa 9 kibali mbele ya mfalme wako, kibali mbele ya watu wa baraka, kibali mbele ya watu wafanyakazi wenzio, kibali mbele ya mume wako. Wewe ndiye Esa, mwezi wa 9 unavaa vazi la kibali. Rapo shana masha papa, ananielewa Esa, ananielewa ashangilia, aseme amen, aseme amen, amen, amen. Apige Yesu makofi ya nguvu, apige Bwana Yesu vigeregere, aseme mimi ndiye Esa. Huu ni mwezi wangu wa vazi mpya, huu ni mwezi wangu, nitatembea tembea, wafalme wataniita, waheshimiwa wataniita, watu wakubwa wataniita.
I receive it. I receive it. I receive it. I receive it.
Hata nikienda kituoni cha polisi kwa vazi langu ninalivaa, sitawekewa kesi tena.
I receive it.
Nani anayeshangilia hapa? Ramanderebosha Shapa.
I receive it.
Shana mama rapo shapa.
Oh, Jesus.
Naweka utisho kwenye mavazi yako ya rohoni. Naweka utisho. Aliyekudharau atakudharau tena. Aliyekushangaa atakushangaa tena. Aliyekuona wa kawaida hatakuona wa kawaida. Shana bashapa. Rina mandere shapa.
I receive.
Sendere shapa.
I receive it. I receive it.
Sikia nikwambie kitu. Ushawahi kwenda mahali umeshtakiwa wewe, lakini wewe kutokea tu wanasema kesi imeahirishwa.
Ndio.
Wanakuona huna hatia.
Yes.
Kwa sababu utisho uliotembea nao si wa kawaida.
Ndio.
Vazi ambao umelivaa si la kawaida.
Yes.
Na ndio utavaa mwezi wa 9.
Oh, Jesus.
Ukitokea mbele ya maadui wanaogopa. Ukitokea mbele ya watu ambao hautaweka foleni mahali popote. Hautaweka foleni mahali popote.
Yes.
Vazi utakalolivaa litakutambulisha wewe kuwa wa kwanza.
Yes.
Wewe ni wa kwanza.
Yes.
Pokea neema wa kwanza.
I receive.
Utakuwa mbele, utatangulia mbele.
I receive it. I receive it.
Nani anasema amen, amen, amen?
I receive it.
Pori na mashekaraboshapa. Sikia nikwambie, naona mtu anatangulia mbele.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unatangulia mbele. Ukifika katikati ya watu 100 watakuona unafaa kuanza.
Yes.
Unafaa kuingia kwenye neema. Na haya ndio mafuta ya mwezi wa 9 naiachilia.
Jesus. Yes.
Utakuwa wa mbele.
Yes.
Wa kwanza ni wewe.
Ndio.
Kwenye kazi ni wewe.
Ndio.
Kwenye kuolewa ni wewe.
Ndio.
Kwenye biashara ni wewe.
Ndio.
Kwenye ndoa ni wewe.
Yes.
Kwenye ajira ni wewe.
Yes.
Kwenye kujadili ni wewe wa kwanza. Wewe wa kwanza. Namba moja naipitisha kwenye ulimwengu wa roho.
Oh, Jesus, Jesus, Jesus.
Shende maneno boshaka papa.
Amen. I receive it.
Yeteketete. Shandoro boshapa. Ninaona mtu anapata kazi bila interview.
Yes.
Majina lako wewe utapokea moja wa kwanza. Hakuna cha interview hapa. Wewe ni wa kwanza, ni wa kwanza. Utakuwa wa kwanza kiajira.
Amen.
Utakuwa wa kwanza kila mahali. Sio lazima wakujadili sana.
Amen.
Wewe ni namba moja.
Amen. Jesus. Jesus.
Ai. Rina mashato koshapa. Porina mashetete. Rina makashapa papa. Porina mamanere boshapa. Entika manere boshititi. Porina mamanere boshapa.
I receive it.
Watoa watu mavumbini.
I receive it.
Rina manere boshapa. Kwenye ulimwengu wa roho walikuweka kwenye mavumbi. Kwenye ulimwengu wa roho walikuweka wa chini. Walikuweka wa mwisho, wa mwisho kupewa, wa mwisho kuomba, wa mwisho kufanyikiwa, wa mwisho kubarikiwa. Hapana, leo Mungu anakutoa wa mwisho, anakuweka kuwa wa kwanza. Na Biblia imesema aliyekuwa wa mwisho atakuwa wa kwanza, na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Wewe leo hii unaenda kuwa wa kwanza, yule aliyekutangulia anarudi kuwa wa mwisho.
Yes. Amen.
Walikuona hujui kuomba, haujui kuongea Kiingereza, utakuwa wa kwanza hivyo hivyo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Shandirabo shana mama ye oita oina mandarabo ai oh oh shandirabo shataraba. Utakuwa wa kwanza. Naandika namba moja kwenye ulimwengu wa roho. Anga ya mwezi wa 9 namba moja. You are the first one.
Yes. Yes.
Hata kama ni hospitali utaitwa wa kwanza.
Ndio.
Everywhere you are going you will be the first one.
Yes.
Naiandika namba moja kwa wa kwanza. Wakianza kujadili kuwalipa madeni mwezi wa 9, utakuwa wa kwanza kulipia deni hiyo. Wakianza kujadili nani atutangulie, utakuwa wa kwanza kutangulia, maana vazi lako ni wa kwanza.
Yes. Yes.
Wakijadili kwenye familia yenu ni wao wa kwanza. Wakijadili kwenye ukoo ni wa kwanza.
Yes.
Kama kwenu mko watoto 5, mama na baba wakijadili nani tumsaidie wa kwanza, wewe ndiye wa kwanza.
Yes. I
Wakisema chochote wa kwanza ni wewe.
receive it.
Shata pakaraboshapa.
Yes, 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 yes.
You will be the first one.
Hallelujah.
Wewe ni wa kwanza.
I receive it.
Waliokuweka wa mwisho, nimetoa ile zamana, nimetoa ile majira ya wa mwisho.
Ndio.
Huu mwezi wa 9 wewe ni wa kwanza. Vazi ambalo unalivaa wewe ni wa kwanza.
Yes.
Mgeukie mwenzio mwambie.
Wewe ni wa kwanza kwenye familia, utakuwa wewe nyumbani kwako, popote wewe ni wa kwanza. Kwenye vikao vyenu vya machama, wewe ni wa kwanza kupata hiyo hela. Kila mahali wewe ni wa kwanza.
I receive it.
Hebu sema mimi ni wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza.
Sema mimi ni wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza.
Mimi ni namba moja.
Na namba moja.
Mimi namba moja.
Mimi ni namba moja.
Si wa pili ama wa tatu.
Sio wa pili au wa tatu.
Mimi ni wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza.
Pokea mafuta ya kuwa wa kwanza.
I receive it.
Pokea vazi la wa kwanza.
I receive it.
Pokea mafuta ya kwanza.
I receive it.
You will be the first one.
I receive. Yes.
Katika mavazi yatakayoandikwa namba na majina, wewe vazi lako litaandikwa namba moja.
Hallelujah.
Vazi lako litaandikwa namba moja. Maana iko mavazi ambayo imeandikwa manamba.
Hallelujah. Hey, hallelujah.
Wewe namba yako nimekuchagulia namba moja.
Hallelujah.
Utakuwa wa kwanza kwenye ukoo wenu kufanikiwa.
Hallelujah.
Utakuwa wa kwanza kujenga nyumba ya thamani.
Ah, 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 ah.
Utakuwa wa kwanza kujenga ghorofa.
I receive it.
Utakuwa wa kwanza kwenda Marekani.
Hiyo ni ya kwangu. I receive it.
Utakuwa wa kwanza kupanda ndege wewe.
Napokea.
Naona wa kwanza kufanikiwa hapa.
Napokea.
Naona wa kwanza kupanda ndege. Naona wa kwanza kufunga ndoa.
Napokea. Napokea.
Naona wa kwanza kuheshimika. Ni nani wa kwanza hapa?
Napokea.
Naona wa kwanza kununua gari.
Shaparabashapa. Yes.
Naona wa kwanza kujenga.
I receive it.
Wewe ni wa kwanza.
I receive it.
Haleluya.
I receive.
Shut up. Ile vazi lako utakayolivaa leo limeandikwa namba moja.
Yes.
Lile vazi limeandikwa namba moja.
Oh, hallelujah.
Lile vazi limeandikwa namba moja.
Oh, hallelujah.
Vazi limeandikwa namba moja.
Oh, hallelujah.
Utakuwa wa kwanza kumshangilia Bwana.
Oh, hallelujah.
Utakuwa wa kwanza kumsifu Bwana.
Oh, Jesus.
Wewe ni wa kwanza kushuhudia.
Oh, Jesus.
Wewe ni wa kwanza kujenga kwenu.
Oh, ribosakandarabo.
Ai, namuona wa kwanza kupanda ndege kwenda nje.
Oh, riboshanderebo.
Utakuwa wa kwanza kuokoka.
Jesus.
Utakuwa wa kwanza kushangilia wema wa Bwana. Utakuwa wa kwanza kufurahia Bwana. Mgeukie mwenzio, I'm the first one.
Oh, Jesus.
Mwambie mimi ni wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza. Mimi ni wa kwanza. Mimi ni wa kwanza. Oh, mimi ni wa kwanza. Mimi ni wa kwanza.
Pokorobo
Oh, Jesus.
Rinamantapos Rinamashaparaboshapa Sheterabosapa.
Oh,
Wafanya biashara, ukifungua duka kesho hata leo hii, utakuwa kwanza kuuza zaidi ya wale.
Ah, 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 ah. Yes. Yes. Yes.
Naona namba moja natembea hapa.
Ndio.
Utakuwa kwanza kuuza wewe.
Ndio.
Utakuwa kwanza wewe wateja kuja.
Yes.
Utakuwa kwanza kushika dola. You will be the first one. Hallelujah.
Oh. Para mama mama yende rebo shakara wosa.
Masatapo. Porini manorobo. Sana masapa. Kuna mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikaa maisha ya kuombaomba miaka mingi na alikaa kando ya njia. Biblia imeandikwa Bartimayo alikuwa amevaa vazi la umasikini. Kwa maana hauwezi ukaomba lile kando pale kama hauna vazi la kutambulisha wewe ni ombaomba. Kwa sababu hiyo Bartimayo alikuwa amevaa vazi ambalo linamtambulisha yeye ni ombaomba. Hakuhitaji leseni, hakuhitaji kitambulisho, lakini ile vazi lilimtambulisha kwamba huyu ni wa hapa ili aombeombe. Bartimayo alikuwa kila siku akienda kwenye kazi ya kuombaomba lazima avae lile vazi ambalo linamtambulisha yeye ni wa kuomba na ni wa hapa hapa, wa eneo hili hili, ataombea hapa hapa, na umasikini wake ni wa hapa hapa. Lakini siku moja kama siku ya leo, Yesu alipita kwenye maeneo yale ya Bartimayo. Alipopita kwenye ile njia, Bartimayo alisikia sauti, akajua hii sauti ni ya nani?
Ehe.
Ni ya Bwana wa mabwana, ni ya mfalme wa wafalme, ni ya yule ambaye anayewatoa watu chini na kuwapeleka juu.
Ndio. Ndio. Ah. Hey.
Aliposikia ile sauti akasema, Yesu, nionee huruma.
Ndio. Yes.
Watu walimkemea Bartimayo kwa sababu alivaa vazi la umasikini, vazi la kawaida.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye Bartimayo aliitwa na Yesu. Alipoitwa Bartimayo, Biblia imeandikwa hakuenda na lile vazi, alivua lile vazi akamfuata Yesu. Na wewe leo Yesu anapita hapa ili akuingize kwenye mahali penye heshima.
Yes. Ah!
Lile vazi lazima utalivua.
Oh,
Vazi la magonjwa utalivua, vazi la ukahaba utalivua, vazi la kukataliwa utalivua, vazi la kuachwa utalivua, vazi la kutokujenga.
mama. Mama.
Ni nani anayerukaruka hapa kama Bartimayo? Maana Bartimayo Alirukaruka, akalivua vazi, akaenda kwa Yesu ili Bwana Yesu ampe neema mpya. Namuona Yesu anatembea na mafuta. Namuona Bwana Yesu anatembea hapo leo, anakuvalisha vazi lingine, sio lile vazi la masikini tena, hili vazi jipya. Haleluya!
Yes.
Ay, no, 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 sata. Rene sata, rina mashato robo sapa, eterebo satapa, porina mamanda posapa, seterebo simunama, ripa posapa, reta posapa. Ay. Inua mikono yako. Wingu limefunguka tayari.
Yes.
Mbingu imefunguka.
Hello.
Mbingu imefungua. Mungu anataka kuanza kudondosha mavazi. Mbingu limeshaachia. Anga imeachia. Anga imeachia. Kila mmoja simama. Inua mikono juu. Anga imeachia. Mbingu imefunguka. Inataka imheshimishe mtu aliyedharauliwa miaka mingi, aliyetukanwa muda mrefu, aliyeshushwa ardhi muda mrefu. Ai, ai, ai. Vazi lako la shela la harusi adui aliliiba. Naona leo unarudishiwa vazi lako la harusi.
Amen.
Unarudishiwa vazi la harusi.
Yes.
Wewe ndio yule ambaye tulikungoja miaka mingi.
Yes.
Huu mwezi wa 9 si ni wako wewe.
Ndio.
Lazima tukuvue yale mavazi uliyovalishwa muda mrefu, tukuvike mavazi ya heshima ili utembee na heshima ya Bwana mwezi wa 9.
Ndio. Ndio. Oh.
Haleluya. Arabosha. Ainima. Hautatoka kikawaida hapa.
Yes.
Unafanya kazi bosi wako akuheshimu kwa sababu ulivaa vazi la kawaida.
Ndio. Yes.
Kuna watu wamekuondolea heshima. Unakuwa mtu wa kuinukiwa kila wakati. Leo mbingu imefunguka ikupe vazi lako. Unarudishiwa lile vazi lako wewe mama.
Hallelujah.
Wewe dada, kaka, baba. Leo unarudishiwa vazi lako leo.
Hallelujah. Amen.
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 Namashata.
Amen.
Robo. Robo hii. Kuna watu wana vazi la ukuhani hapa. Wewe una vazi la ukuhani. Wewe ni kuhani, ni kuhani, ni kuhani. Wewe ni kuhani. Manderebo Satino Maitapa. Oh. Oh. Inua mikono yako. Nitahesabu 1 hadi 3. Nikihesabu 1 hadi 3, ukiwa umevaa utukufu wa Bwana na ukiwa katika hali ya kiroho, nitakapohesabu 1 hadi 3, usiwe kwenye hali ya ukawaida. Nina mavazi machache nitayaachilia, na hayo mavazi nitakayoachilia, ukiwa kwenye hali ya kiroho utajua namna utakavyoyapokea mwenyewe. Ukiyapokea ukisema embe sawa, ukipiga makofi sawa, ukikimbia madhabahuni hapa sawa, ni wewe utakayepokea. Lakini pia napendelea atakayeshika sadaka ya mwezi wa 9 ni wewe mwenyewe. Maana naona anga mpya na anga nyingine, naona neema nyingine, kila mmoja na imani yake hapa. Kama una sadaka yako ya kujikamatia hiyo vazi lako mwezi wa 9, uibebe na ushikilie hapo hapo. Shikilia sadaka yako hapo hapo, alafu kiinua mikono yako. Kuna mavazi nitayaachilia, ni wewe mwenyewe. Kama hilo ndo lako, utakimbia na kuiacha sadaka hapa madhabahuni. Hata kama sio la kwako wewe, kama utapiga magoti kushukuru ni wewe.
Lakini nabii nimepewa zamana mchana wa leo ili niachilie mavazi ya watu. Naomba geti ifungwe, kila mmoja atoke na vazi lake. Purita. Sete. Oh. Oh. Elohim Adonai Shama Shama Aman Elohim Adonai Shama Shama. Inua mikono yako juu tu. Rina manda kashaba. Nina mavazi ambayo naona mbingu yangu imefunguka. Ninaingia kwenye supermarket ya Mungu. Baba yangu amenipa new garment. Nina mavazi ya watu hapa. Beba sadaka kwa kiwango cha imani yako. Ili vazi utalinunua kwa kiwango cha imani yako. Ni wewe mwenyewe, kiwango cha imani yako, kiwango cha pesa ambacho, kiwango vyovyote. Watu waonaga pesa wanavua hadi masaa, wanavua hata vitu. Hii si kitu cha kawaida. Naomba leo usichukulie kawaida. Mimi si wa mwilini. Nataka leo nikuvike upya. Nikiongea naongea namuelewa Mungu aliyeniweka hapa. Shanderebo. Oh. Baba, mimi sina haja ya kupiga kelele, nataka niachilie, maana mbingu naona iko wazi na Mungu ameshafungua garment yake, zimefunguka. Kila nguo ya kila mtu imeshashonwa. Ni kama nguo ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni nguo iliyopigiwa kura kwa sababu ya usamani wa ile nguo. Nguo ambayo utaibeba leo ni nguo ya kipekee sana. Nimesema kila mwenye miguu asimame, hata kama hujaibeba sadaka ni wewe, lakini usikae, simama na ubebe imani. Simama, inua mikono. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwezi huu. Asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya kaka huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu. Baba, nimezama kwenye ulimwengu wa roho. Ninatembea kwenye anga yako. Ninatembea katika mbingu, kwa maana ninaiona mbingu yako iliyoko hapa duniani. Umeacha kila vazi ya kila mtu. Vazi la kwanza ambalo umenipa Bwana ni vazi la kuwavika watu kwa watumishi wa Mungu. Naona vazi la ukuhani, ni vazi la huduma tano ambao Mungu ameachilia nimpe mtu. Vazi la unabii, vazi la utume, vazi la uchungaji, vazi la walimu, vazi la uinjilisti. Baba, nimeona package ambaye Mungu ameniachilia, amenipa vazi hiyo. Mungu Baba yangu, katikati hapa kama yuko mtu ambaye anastahili kuivaa hiyo vazi, vazi yako ya unabii, vazi lako la utume, vazi la uchungaji, vazi la walimu, vazi la uinjilisti, Baba, naachilia mafuta hayo yatembee kwao. Anastahili kuivaa, nami naachilia ipokee. Apokee vazi la unabii, apokee vazi la utume, apokee vazi la walimu, apokee vazi la uchungaji, apokee vazi la uinjilisti. Baba, naliachilia kwa yoyote aliyoko hapa, naachilia lipokee kwa damu ya Yesu. Nakamata vazi la pili. Inua tu mikono, fumba macho. Nimesema kila mmoja atapokea anavyojua yeye, na utapokea kwa imani unavyojua wewe. Kama utasema amen sana ni wewe, kama utapiga magoti ni wewe, kama utakimbia madhabahuni na kuweka mikono madhabahuni wewe, lakini ile Vazi nimeshaliachilia la utumishi tayari. Hilo nimepita. Aliyelipokea kwa imani na aliyepokea kwa namna yote limekuwa la kwake. Ninaenda vazi la pili. Randa poko shapa. Naenda vazi la pili. Nataka watu wa imani. Wakati Mungu akiwa anatumika hapa, msio watu mliziwia macho yenu. Mfunguke macho muone neema ya Bwana. Ninaenda vazi la pili. Na vazi ambalo Mungu amenipa ni vazi la waheshimiwa, vazi la kuheshimika mahali popote, vazi la kukaa na wakubwa, vazi la kukaa na marais, vazi la kukaa na wabunge, vazi la kukaa na madiwani, vazi la heshima, vazi la kukaa na watu wa serikalini. Kama hilo vazi la kustahili naliachilia hapa. Pokea hilo vazi, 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 pokea hilo vazi. Maisha yako wewe, usikose watu wa serikalini, waheshimiwa wawe na wewe, waheshimiwa wakae karibu yako, watu wakuu wa nchi hii wakujua wewe na uzao wako, wakutambua wewe. Ila kufika hilo vazi, ukienda kwa mkuu wa mkoa anakuona wewe unastahili ukae na yeye, ukienda kwa mkuu wa wilaya anakuona wewe unastahili uwe naye, ukienda serikalini unastahili, hadi kwa waziri mkuu, hadi kila mahali. Pokea raposhapa. Yes. Nimeshapa raboshapa roboshapa. Baba nakushukuru. Baba, naona mbingu imefunguka zaidi. Baba, naona garment yako iko wazi. Baba, inaona garment is free. Inaona mbingu yako imefunguka. Mavazi yako nayaandika majina. Naona Biblia imeandika katika Ufunuo Yohana, na malaika akashusha vazi, vazi limeandikwa mfalme wa falme. Nami naona vazi la mtu hapa. Ninabeba vazi la safari ya nje. Nabeba vazi la uzao wako lazima wasafiri kwenda mataifa ya nje. Naona Mungu amenipa hiyo vazi. Mungu wangu, sijui kuna mtu nani anayepokea. Naona vazi la kwenda mataifa. Uzao wako hawatafia Afrika, hawatafia bila kufika mataifa ya mbali. Na achilia hiyo vazi la mataifa. Pokea vazi la mataifa, waende nchi na nchi, wao na uzao wako. Pokea hiyo vazi, pokea hiyo vazi, pokea hiyo vazi, pokea hiyo vazi, pokea. Shatorobo shapa. Nabeba vazi la nne, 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 nabeba vazi la afya, nabeba vazi la afya. Mungu anamvika mtu afya. Naona madhabahu, Mungu anavika afya. Yale magonjwa ya ukoo wenu ya kurithi, yale magonjwa ya presha, yale magonjwa ya sukari uliyevalishwa kama vazi ya ukoo, naona limevuliwa. Kuna vazi ya afya limevikwa hapa. Naachilia vazi la afya. Pokea vazi la afya, pokea vazi la afya. Huwe mtu mwenye afya njema. Pokea vazi la afya, wewe na uzao wako. Pokea vazi la afya, wewe na nyumba yako. Pokea vazi la afya, pokea vazi la afya, pokea. Yes. Shatorobo. Mbingu iko wazi, mbingu iko wazi, mbingu iko wazi. Wanangu, fungua moyo. Ukihisi kulia lia, ukihisi kupaza sauti paza, ukihisi kukaa madhabahuni masaa yote weka. Watu wa rohoni wanajuaga atmosphere inavyotembea. Usio mtu wa kawaida wingu unapotembea. Naenda, Mungu ananipa vazi la utajiri. Napewa vazi la utajiri. Naona umasikini unavuliwa hapa. Naona vazi la utajiri. Wewe ni tajiri, wewe hujijui tu. Wewe si mtu wa kuishi maisha ya umasikini. Naona hilo vazi lilikuwa limechukuliwa, naliachilia kwenye ulimwengu wa roho. Nalibeba hilo vazi, nalibeba hilo vazi, naliachilia ndani yako. Pokea, pokea vazi la utajiri, pokea hilo vazi la kuvika leo. Matajiri wakikuona waongee lugha kama tajiri mwenzao. Wafanyabiashara wakubwa wakikuona muongee lugha wafanyabiashara wakubwa. Watu wakiongea waongee, maana hiyo ni vazi nimekupa, vazi la utajiri. Pokea ramoshapa. Sikia nikwambie, Ili vazi ambalo unalivaa la utajiri, utakuwa unaletewa lugha ya watu waliotajirika katika mji wa Mwanza. Watakuwa naomba ushauri kwako na kuongea na wewe, maana hili ni vazi naliachilia. Napokea vazi lingine. Nataka watu wawe rohoni tu. Mbingu imefunguka leo, watu wawe rohoni. Naachilia vazi la pili, naachilia vazi lingine, naachilia vazi lingine. Hautaitwa mpangaji, utaitwa mama mwenye nyumba, mababa mwenye nyumba. Naachilia vazi la nyumba nzuri, na isiyo nyumba ya kawaida, iwe nyumba ya kiwango ya kuanzia vyumba vitatu vinne kuendelea, na nyumba itakayojenga itakuwa ni ghorofa. Wanaibeba imani hii, naachilia leo vazi la kuwa mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Pokea vazi lako hilo, pokea vazi lako hilo, pokea vazi la kuwa na nyumba yako, pokea vazi la kuwa na nyumba yako. Hautakufa maisha ya kupanga, hautakufa maisha ya kupanga. Na kukabidhi nyumba mama, na kukabidhi nyumba kaka, na kukabidhi nyumba dada, na kukabidhi nyumba. Haleluya. Shata. Naachilia vazi lingine, vazi la ndoa. Mungu ananipa vazi la ndoa. Kama unaishi na mwanaume bila kufunga ndoa, hiyo vazi ambayo naachilia ndani yako lazima ufunge ndoa. Hautaolewa kwa maisha ya kawaida, utaolewa kifunga ndoa. Kama kwenu hawakufungaga ndoa, walivalishwa vazi moja, vazi la kuchukua chukua bila ndoa, wewe unavaa vazi lingine ambalo litakuwa ni vazi la tofauti na wao. Wao wamevaa bila kufunga ndoa, wewe vazi lako litakuwa ni vazi lenye ndoa. Ninaona iliachilia hapa kwenye ukoo, watakutafuta mavazi yako wao ni tofauti na mavazi ya ukoo wenu. Nani anaipokea hiyo vazi? Naachilia vazi la ndoa. Kama unaishi na mwanaume bila ndoa, naachilia vazi la ndoa, naachilia vazi la ndoa. Lazima kwenye ukoo wenu uvae. Pokea hiyo neema. Rapo shapa rabo shapa, ninaachilia leo. Hautafanana ndugu zako, hautafanana wa kwenu. Lazima wewe uvae vingine na nyumbani kwenu uwe na vazi la kipekee, vazi la ndoa hiyo. Pokea hiyo kwa damu ya Yesu. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Yesu alifanya sherehe. Biblia imeandikwa, bwana harusi alipoingia kwenye ukumbi akakuta mtu amevaa vazi tofauti. Amevaa vazi tofauti na watu waliopo kwenye ukumbi. Akasema, huyu ni nani amevaa vazi la tofauti? Wote wamevaa sare, lakini wamevaa tofauti. Mimi nabadilisha yale maneno. Mmevaa sare ya kutokolewa kwenye ukoo wenu ya vazi moja, wewe na kuvalisha vazi lingine. Vazi ambalo umevaa ni lingine, lile vazi lingine, vazi lako ni lingine. Nani anasema amen, amen? Vazi lingine, haleluya. Shatoko shapa. Watakumulika mizimu ya kwenu, wanakuona umevaa vazi la tofauti na wao. Wanakushangaa, huu ni nani? Wanajua huyu amechaguliwa na Bwana Yesu, amevalishwa vazi la vingine. Kuanzia leo yale magonjwa ya ukoo haitakuwa juu yako, ile laana ya ukoo haitakuwa juu yako, yale masumbufu ya ukoo haitakuwa juu yako, maana vazi lako wewe ni tofauti na la ukoo wenu. Haleluya. Angalia watu wanazubaa. Kuna watu wanazubaa, anamwangalia jirani. Sikia nikwambia, umevalishwa vazi moja la ukoo. Wote umepitia kuonja pombe, wote umepitia kuwa makahaba, wote umezalishwa nje. Lakini leo hii mizimu itakuangalia, itaona vazi lingine tofauti. Mapepo yataangalia, wanasema huyu mbona sio wa mzee Mwakisoka, huyu sio wa mzee Usungu, huyu sio wa mzee fulani, amevaa vazi lingine. Huyu ni wa wapi? Huyu ni wa wapi? Wewe ni wa mbinguni, wewe ni wa mbinguni na umevalishwa vazi la mbinguni. Mwanangu ni vazi la mbinguni, umevalishwa wewe.
Shangaa, maana vazi lako limetoka kwa baba yako, ni kwa baba yako, baba yako. Airimushandarabashapa, elererabashete, elerabashata, inamashapapapa, reposhanamama. Kanisa nisikilize, naona mtu anatofautishwa. Hebu simama. Usirimandabashapa. Kama unapiga magoti, piga magoti. Kama unalala, lala. Naona mtu anatofautishwa. Yesu alipoingia kwenye hekalu akaona watu wamevaa sare, yuko mmoja amevaa tofauti, akasema huyu ameingia ingiaje hapa? Ndivyo na wewe mizimu itakushangaa leo, mapepo itakushangaa leo, uganga wa nyumbani kwenu utakushangaa leo, mizimu ya nyumbani kwenu itakushangaa leo. Mbona huyu amevaa vazi la afya, vazi lingine jipya, vazi la mataifa, vazi la amani, vazi la baraka, vazi lipya. Naona, ninaona unatofautishwa, unatofautishwa na baba yako na ukoo mama yako, ukoo baba yako, unatofautishwa. Ile mizimu inashangaa, inaanza kushangaa leo, huyu ni wa wapi? Wewe umevalishwa vazi la kutoka kwa baba yako, umevalishwa vazi mpya, heshima mpya, neema mpya, uwezo mpya, baraka mpya. Anayeshangilia shangilia kwa utukufu wa Bwana, maana wewe sio yule tena, umetofautishwa. Sema amen, amen. Ai, simama hapo. Uliyetofautishwa simama, uliyetofautishwa simama. Ambia watu wanne, mwambie mimi sio yule tena. Ambia mimi nimetofautishwa. Wakinichungulia kwenye ukoo wetu wananiona aliyetajirika ndio huyo, aliyenunua magari, aliyejenga nyumba nzuri. Wewe umevalishwa vazi lingine, wewe sio wale tena. Yesu. Mtu anavalishwa ile ulevi wa kwenu utatembea nao, ile vazi unavalishwa la kuwa watu makahaba nyumba moja, ya watu kuzaa nje ya ndoa, ya watu kuachwaachwa. Wewe ile vazi limetolewa, umevalishwa vazi lako wewe mwenyewe. Utakuwa tofauti na watu wa nyumbani kwenu, tofauti na mtaa wako. Ninaona vazi lingine, hata ukifika kwenye mtaa wewe unavaa vazi ambalo sio la kwao. Ai, ni robo shapa. Hata sasa Bwana wangu umesha saidia,
nionapo mkono wako sioni shaka tena.
Hata sasa,
hata sasa Bwana wangu umesha nisaidia, nionyesha saidia.
Shukuru Bwana.
Nionapo mkono wako sioni shaka tena.
Hata sasa,
hata sasa
shukuru Bwana amekupa vazi hilo. Mrejeshee Bwana utukufu yote.
Umesha saidia, nionapo mkono wako sioni shaka tena.
Inua mikono juu sana, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa hali ya moyo wako. Mwambie Baba, asante kwa kunipa vazi hili. Natoka leo kwa mtu mwingine, nitatembea nyumbani kwetu kwa mwingine. Shukuru Bwana kutoka moyoni mwako. Mwambie Baba, asante. Asante Baba. Asante Yesu. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kanisa. Shukuru Bwana kwa kumpigia hata makofi. Shukuru Bwana, mpigie makofi Baba. Amekuvika vazi.
Jingine, utatofautishwa na ndugu zako, utatofautishwa na mtaani kwenu. Shukuru Bwana kwa makofi yako. Utatofautishwa na watu wengine. Shataraboina. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie asante Baba. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Baba. Umenivika vazi la heshima, vazi jipya. Mimi ni mheshimiwa kuanzia leo. Mimi sio yule wa nyumbani kwetu. Asante. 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 Yaramoinima. Asante. Angalia watu unaowapenda mwenyewe, mwambie hongera, mpongeze ndugu yako, mpongeze amependeza. Mpongeze ndugu yako, naona amependeza. Mpongeze ndugu yako. Angalia watu watatu wanne, wapongeze, mwambie hongera, umependeza. Mpongeze ndugu yako, maana naona amevaa vazi la heshima. Mpongeze, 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 mpongeze. Mpongeze ndugu yako, mpongeze, amevaa tayari. Mpongeze, mwambie hongera, umependeza ndugu.